Liyabluwana ayyuna ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqa'il al-maut tuhfatul mu'min wa ba'd. Mheshimiwa wote mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, wakati kubwa la msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu Bwana Hashim Lundenga, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Lakini kubwa ambalo lililo mbele yetu, kama tunavyofahamu kwamba alislamu dinu ibar wa tafkir, Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra, na kadhalika dini zote ziko katika mtazamo huo kwamba mwanadamu anatakiwa afikiri, atumie akili yake sawasawa na awe na mazingatio katika majambo makubwa makubwa likiwemo hili la kifo. Tumekuwa tukiwasindikiza rafiki zetu, wapenzi wetu mbalimbali, lakini mara nyingi tumekosa mazingatio kwamba iko siku nasi tutakuwa kama hao tuliowasindikiza. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulun. Hassan bin Thabit anasema kila aliyezaliwa na mwanamke, na sidhani kama kuna mtu hapa hajazaliwa na mwanamke, kila aliyezaliwa na mwanamke hata akiishi maisha mazuri na marefu kiasi gani, iko siku atabebwa katika jeneza ili akazikwe. Ndugu zanguni, kifo ni kitu kikubwa sana, ni hadhimu ladhat. Kifo kinakata ladha ya kila kitu. Mkeo, mumeo, watoto wako, mali zako na kila kitu chako utakiacha na utaondoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayita thalath, maiti huwa vinamfuata vitu vitatu. Vitu vitatu vinamfuata maiti. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, viwili huwa vinarudi lakini kimoja kinabakia. Vinavyorudi, Mtume akasema ahluhu wa malu, ndugu na jamaa zake watarudi na mali zake zitarudi. Hakuna na gari yake, nyumba yake, wala hakuna ndugu ambaye atakayesema nizikwe pamoja nawe. Hata akiwa mtoto wako, mkeo, mumeo, utarudi tu nyumbani. Kinachobaki pale ni amali, matendo, matendo mema, matendo yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yako na Mungu yakoje katika ibada? Mahusiano yako na viumbe wengine yakoje? Unaishi katika sura gani? Haya ndio mambo ya kuzingatia. Mahusiano yako na Mungu ni kufanya ibada. Unamwabudu Mungu, na hakuna asiyejua ibada hapa. Kila mmoja anajua. Ajiulize nafsi yake, hivi kweli mimi namwabudu Mungu? Pamoja na neema hizi alizonipa, pumzi, afya, mali, umaarufu, heshima, namshukuru Mungu kwa kumwabudu? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua aihesabu nafsi yake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Msisubiri hesabu ya siku ya hukumu. Kila mtu ajihesabu mwenyewe, anajijua. Na shukurani mbele ya Mola wangu kwa neema hii aliyonipa, umaarufu huu, pumzi hii, afya hii, mali hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia mahusiano yake na wenzake, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri, watu wote bila kujali imani zao. Unatakiwa uishi na watu wote kwa tabia nzuri. Je, una mahusiano na watu vizuri?
Kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni tabia nzuri, dini ni maadili. Lakini sisi wanadamu tunapoishi tunapitia mambo mengi sana katika maisha yetu haya. Tunatenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuna mengine yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukamilifu wa mwanadamu ni kukosa. Mwanadamu kutenda dhambi ndiyo ubinadamu. Kullu ibn adam khata. Mtume anasema kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na walio bora katika wakosaji ni wale ambao wenye kutubia. Je, unapokosea unarudi kwa Mola wako? Unapotenda dhambi unakumbuka toba? Mwenyezi Mungu hatuonei tabu sisi tukifanya dhambi, lakini anatuonea tabu, kwa nini hawa hawatubii basi? Kwa sababu dhambi tumeumbiwa, lakini baada ya dhambi tubia. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wale wenye kujitaharisha. Na kutubia maana yake mpaka utende dhambi. Huwezi kutubia kama huna dhambi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akapenda wenye kutubia? Kwa sababu anajua kwamba tutatenda dhambi, tutakosea. Na kukiwa na mtu hapa hajatenda dhambi hata moja, basi huyo atakuwa sio mwanadamu, kwa sababu atakuwa amechukua sifa si yake. Atakuwa ima malaika. Maana malaika ndio la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale wanayoamrishwa, na siku zote wanafanya walioamrishwa na Mola wao. Kama utendi dhambi utakuwa ni malaika, na hiyo sio sifa yako. Kwa hiyo mwanadamu anapokosea, Mungu hatushangai tunapokosea, lakini anatushangaa why? Kwa nini haturejei kwake? Kwa nini hatutubii? Kwa hiyo mlango wa toba uko wazi, na huu ndio ukumbusho, na ni lazima tuwe tunawapa faraja watu. Maana kuna viongozi wengine wa dini huwa hawatoi faraja kwa watu wao, mawaidha makali, anakupeleka jahannam moja kwa moja, anakutoa asubuhi na jioni, hakupi hata faraja ya kupumua. Hapana, Mungu katupa faraja. Usiwapeleke watu motoni kila wakati kama vile moto ni wako, au unawakatia tamaa waja wa Mwenyezi Mungu na rehema za Mungu. Rehema za Mwenyezi Mungu ziko wazi na milango yake ya toba iko wazi. Yeye mwenyewe aliyeumba huo moto na aliyeumba pepo anapenda kusamehe na anapenda kuona waja wake wanarejea kwake. Wewe unawafungia milango waja wa Mwenyezi Mungu kama vile pepo ya babako, kwamba yule jamaa peponi haingii, yule haingii, piga ua. Na nikimwona peponi nachukua viatu mimi natoka. Eti anachukua viatu vyake anatoka kwa sababu kamuona fulani kaingia peponi. Kwani pepo ya babako? Mwenye pepo yake kawaacha waja wake warejee kwake. Na toba ni kati ya mja na Mola wake. Toba, mimi ninapokosa dhambi ninamkosea Mungu. Kwa hiyo nikijificha, nikikaa ndani nikamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, hakuna sharti la kutangaza kwamba niende ITV pale au TBC nikasema jamani, mimi nimetubia mwaka juzi, mwaka majuzi nilifanya 1 2 3. Haiko hivyo. Toba ni kati yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwafungie waja milango ya pepo, tusiwafungie waja rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmati wasa'at kulla shay'in, Mwenyezi Mungu anasema rehma zangu zimeenea katika kila kitu. Kila kitu kinafikwa na huruma na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulla shay'in imekuja kwa nakira, chochote kile. Hata Iblis, shaitan, lau si rehma ya Mwenyezi Mungu asingekuwepo. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ndio inamfanya Ibilisi awe aendelee kuwepo, apoteze watu, awashawishi watu kufanya machafu. Ni rehma ya Mungu hiyo. Sasa ikiwa Ibilisi inamfika rehma ya Mungu, itakuwa mimi na wewe. Kwa nini tusifikwe na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tusiwafungie watu milango ya toba, milango ya pepo. Ukimjua mtu labda alitenda kosa fulani kwa maneno au kwa vitendo, uweze kumkatia tamaa kwa sababu ujui huenda alirudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka wakati mmoja Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam salla huwa wa banu Israil salata al-istisqa. Nabii Musa na wana wa Israeli walisali sala ya kuomba mvua. Kuna sala maalum inaitwa sala ya kuomba mvua. Yunazil Allahu al-matar, ili Mungu ateremshe mvua. Wakasali kwa pamoja. Walipomaliza sala hakuna mvua iliyoshuka. Musa ni mtume wa Mungu na ni mtume machachari kuliko manabii wote, ambaye alikuwa ni mtundu sana. Alirudi kwa Mola wake ila Jabali Sina, katika Jabali Sina, na kusema na Mola wake, ya Rabb, imekuwaje mimi na wana wa Israeli tumesali sala ya kuomba mvua na mimi ni mtume wako, lakini mvua haijashuka. Nitasema nini kwa wana wa Israeli? Nimeswali nao na mimi ni nabii wao. Mwenyezi Mungu akamwambia, lianna fikum abdan asiyan li, sikuiteremsha mvua kwa sababu katika watu walioswali miongoni mwao kuna mja ambaye ameniasi, ametenda dhambi. Hiyo ndio sababu. Musa akarudi kwa wana wa Israeli akawatangazia, ya bani Israili, enyi wana wa Israeli, yule ambaye ana dhambi amemkosea Mola wetu, tafadhali namuomba atoke ili atuache sisi tuswali, ili Mungu ateremshe mvua, ajitenge kidogo na sisi. Musa akatoa tangazo lile, lakini hakuna Mwisraeli hata mmoja aliyetoka, wote waliuchuna. Musa akaamua asali tena mara ya pili. Akasali mara ya pili, alipomaliza tu pale pale, fa anzala Allahu al-matar, Mungu akateremsha mvua. Musa akashangaa, akarudi tena kwa Mola wake, ya Rabbi, anzalta al-matar wa lam yakhruj al-asi min bainina, mbona umeteremsha mvua na hali ya kuwa hata huyo asi mwenyewe hakutoka kati yetu? Mimi nimetoa tangazo hakuna aliyetoka, nimeswali mara ya pili umeshusha mvua. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, li'annahu taba taubatan baini wa bainahu faqabiltu minhu, ulipotoa lile tangazo lako, yule asi alitubu toba kati yangu mimi na yeye tu pale pale ndani ya kundi lile, na mimi nikaikubali toba yake pale pale. Hiyo ndiyo sababu nimeiteremsha mvua. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, hal astati'u an a'rifa man huwa, Mwenyezi Mungu, naweza kumjua ni nani huyo? Huyo mcha Mungu kiasi hicho ambaye ametubu baada ya dhambi zake, hata leo tumeweza kupata mvua. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, taraktu alayhi wa huwa asin wa kaifa afdahu wa qad taba ilayya. Ewe Musa, huyo mtu nimemstiri akiwa asi, hakuna aliyemjua, vipi nitamfedhehesha na hali ya kuwa ashatubia kwangu? Siwezi kusema ni fulani ndiye aliyetenda dhambi na katubia, kama nilivyomstiri akiwa asi, na vile vile siwezi kumfedhehesha sasa ametubia kwangu. Tunajifunza nini? Toba ni kati ya mja na Mola wake. Kwa hiyo tuwaache waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tudhaniane siku zote dhana njema. Nasema haya kwa sababu kuna vijineno niliulizwa hapa na watu wa ETV. Unajua ETV wambea kidogo. Wakaniuliza sala la kiuchokozi uchokozi. Kaambia hapana, hilo halipo. Hatuwezi kuingilia maisha ya mja wa Mwenyezi Mungu, hatujui mahusiano yake na Mola wake. Na hasa mtu akiwa kaondoka kwa maradhi muda mrefu, anapata fursa nzuri sana ya kurudi kwa Mola wake. Hakuna kifo kibaya kama mtu kuondoka ghafla, kwa sababu ukiondoka ghafla unaondoka fresh na dhambi zako kama ulivyo. Lakini ukiumwa, almaradhu yaghfiru dhunub wa yutahhiru almarid, maradhi yanafuta dhambi na yanamtaharisha mgonjwa. Na haya niliyasema jana katika kifo cha yule binti Hawa Karina, kaugua muda mrefu, Mwenyezi Mungu alimtaharisha.
Mwenyezi Mungu akikupenda anakusalitishia maradhi. Yale maradhi yanafuta, yanakutaharisha ili yakuchukue ukiwa safi. Kwa sababu muda wa kuumwa wewe lazima utakuwa unalalama tu, unalia tu, unamtaja Mungu. Sikwambii mtu aume mwaka mmoja, miwili, mitatu, wiki moja tu kuwa taabani ndani ya kitanda, utamkumbuka Mola wako, utaguna na kulia maumivu. Lazima utamkumbuka Mungu. Usipomkumbuka Mungu wewe utakuwa ni kafiri wa ajabu. Lakini muumini yoyote lazima atamkumbuka Mola wake aliyemuumba na kutaka msaada wake. Sasa muda wa kuumwa mtu yoyote yule, ule ndio muda wa kutubu, ndio muda wa kurejea kwa Mola wake. Mwanadamu anarudi kwa Mola wake. Sasa la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu ukasema Mungu hanisamei. Mungu asikusamee, una dhambi gani? Innal kabaira fil ghufrani kallamami, dhambi kubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama ndogo tu. Yaani dhambi hata ziwe kubwa kama mlima Kilimanjaro, ukitaka msaada wa Mwenyezi Mungu kallamami, ni kama dhambi ndogo. Kwa sababu maasi yetu na dhambi zetu hazimpunguzii chochote Mwenyezi Mungu katika ufalme wake. Kwamba labda tukimwasi Mwenyezi Mungu labda anakonda fulani hivi anakuwa hivi na wala taa yetu, utiifu wetu kwake hakumzidishii chochote katika ufalme wake hata kidogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutuona tunarudi kwake, tunarejea kwake. Tunaishi hapa, tuna makando kando mengi sana kama wanadamu, lakini tukumbuke kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ndiyo jambo kubwa. Kila mmoja akumbuke, ishi katika dunia kama vile utakufa kesho, na itafute akhira yako. Ishi katika dunia kama vile utaishi milele, na itafute akhira yako kama vile utakufa kesho. Kwa maana tumika katika dunia, lakini kumbuka kuna siku ya mwisho, siku ya kiyama, hesabu yako. Rudi katika mahusiano yako na Mungu yakoje, rudi katika mahusiano yako na viumbe wenzako yakoje. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe Hashim. Kama alikuwa na matendo mema Mwenyezi Mungu amzidishie, na kama alikuwa na mapungufu, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusamehe waja wake. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi, wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.